Na ukitaka kumpima ni shekhi gani wa sampuli ya Khidri, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa huu mtihani wa corona, huu ugonjwa wa corona. Mashehe wengi wametaharuki, hadi wengine wanafikia kiasi cha kumtungia uongo Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anatuzuia katika misikiti yake, tusiingie katika misikiti yake. Allahu Akbar, maneno mazito yanaongelewa. Iweje Mwenyezi Mungu the Most High, Tabaraka wa Taala, Allahu Arrahmani, Ghafaru Ghafur, mwingi wa kusamehe, mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, anawapenda waja wake, kwamba iweje Mwenyezi Mungu yeye badala ya kuwaita waja wake katika msikiti wake eti awe ndo yeye wa kuwazuia watu wasiingie katika msikiti yake. Ugonjwa wa corona ni testi ya kubainisha shekhe gani anafaa kutuongoza katika zama hizi, kama ambavyo rais wetu John Pombe Magufuli alivyoongea katika hotuba yake hivi karibuni kwamba viongozi wa dini pia wanatakiwa wajitathmini na tuwatathmini. Umekuja huu mtihani wa corona, mashehe wanatoa fatwa za kufunga misikiti. Rais hajazungumza kuhusiana na habari za kufunga misikiti. Hotuba yake ya mwanzo rais akasema kwamba bwana, hatuwezi kufunga misikiti na makanisa. Tukifunga misikiti na makanisa watu wakamwabudu wapi Mungu? Rais kama huyu akaweza kujua kwamba ugonjwa ni ugonjwa wa kishetani, lakini mashehe hawajui, wanajua adhabu ya Mwenyezi Mungu. Corona sio adhabu ya Mwenyezi Mungu. Corona is a man-made disease. Ugonjwa umetengenezwa laboratory, na waliotengeneza ugonjwa wa corona ni Yajuja, Majuja, Illuminati, Mafrimasoni, wana ajenda yao depopulation ya kupunguza idadi ya watu duniani. Mashehe mnatakiwa mjue hivi vitu. Kwa hiyo Sheikh aina ya Khidri anaweza kujua ugonjwa wa corona kwamba sio adhabu ya Mwenyezi Mungu, badala yake ni nini? Ni fitna za Yajuja wa Majuja. Sasa unaniu kasoro kubwa ya mashehe wetu au wasomi wetu wa dini kwamba ni ukiwaambia leo Yajuja Majuja wamefunguliwa, hawawezi kukubali, hawana nuru ya kujua kwamba ni wamefunguliwa vipi. Yani hili ni darasa gumu, wanakataa, wanapinga. Sasa matokeo yake ndio inakuja hizi fitna zao zinaanza kudhihirika, wanashindwa, wanakosa majibu, hawajui vitu. Sasa tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje katika kufunga huku nyumba zake za ibada. Kwa mfano kama tumeona Masjidi Mtoro imefungwa, Hakujatoka amri ya serikali hapo, tukumbuke hapo, maana lingetokea hivi ungesema bwana, oh, serikali inatuzuia watu tusiabudu. Sio serikali, ni viongozi wa kidini wanaotuongoza ndio wamefunga msikiti. Miongoni mwa katika misikiti ambayo najua mimi umefungwa kwa macho yangu nimeuona ni Masjidi Mtoro, na sio Masjidi al-Haram tu peke yake, hata misikiti mingine Mwenyezi Mungu hawezi kuwafukuza waja wake. Yeye anataka yeye kwamba atajwe sana. Kumfukuza mja muumini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, maana yake kwamba ni unazuia Mungu asitajwe, jina la Mwenyezi Mungu isitukuzwe, kwa sababu kuna watu wanaofanya dhikri. Kuna watu wanakaa itikafu na malaika wanaendelea kuandika thawabu. Kwa hiyo tunapozuia kwamba watu wasiingie katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, tunaenda kinyume na Surati al-Baqara aya 114. Matokeo yake kwamba ni kwamba tunapozuia Mungu asitajwe, maana yake kwamba kama tunataka sasa shetani ndo hatajwe. Shetani ndo atajwe. Sasa rais ameweza kuona kitu kama hiki, lakini mashehe wetu, viongozi wetu wa dini, maaskofu wako wapi? Na ni kweli tunaona sasa hivi watu tunaingia msikitini kwa kuogopa. Kila mtu anaogopa ugonjwa huu wa corona. Tunaingia msikitini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio yupo Mungu humo, tukiswali tukusimama pale tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada. Sasa wewe unamuomba msaada tena unamkimbia, au unamuomba huyo msaada unaona kwamba hafai. Kwa hiyo watu wamefika point wanaogopa corona kuliko wanaogopa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hata hii ya kuswali distance ya mita 1 pia inaleta ukakasi, kwa sababu kama tunakubali kwamba ugonjwa wa mlipuko ulishai kutokea katika kipindi cha Mtume, je, Mtume alishai kusema kwamba watu wasigusane kiasi kwamba to the extent kwamba ni kufika pointi kwamba watu weti kwamba kwenye safu waachiane mita 1? Ilishai kutokea hii? Kikweli mimi sijawahi kuona hiyo. Kama itakuwepo basi naomba nielimishwe vizuri. Hilo sina elimu nalo. Lakini ninavyojua kwamba hivi Mtume alikuwa anaamrisha kwamba kunyoka kwa safu ndio kukamilika kwa swala na watu wagusane mguu kwa mguu. Of course hata ugonjwa wenyewe wa corona uambukizani kwa kugusana mguu kwa mguu. Sasa inakuwaje? Na kwenye ule uwazi ambao unawachwa ule, tunaambiwa kwamba mule shetani anaingia, which means kwamba sasa hivi ibada zetu tunazofanya msikitini zinakontroliwa, zinatawaliwa na shetani, tunaswali na mashetani. Na swala kama hiyo haiwezi kuswii swala ambayo kwamba watu wanaachana hivyo katika distance kama hiyo.
Ya kuto, yani kuna distance ya mita 1 haijathibiti. Kama imethibiti, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu mnifundishe. Natamani niwe mwanafunzi wenu, mnifundishe kuhusiana na swala kama hii.